Ni kwamba amefanya tukio la kusikitisha, yaani amemkata mume wake sehemu za siri. Amemkata sehemu za siri. Mambo vipi blaza? Mambo ni aje blaza?
Shemeji,
Bwana, kwani imetokea nini?
Sina uzuri wote.
Tunasikia bwana shemeji yetu bwana amekatwa sehemu nyeti. Kwa sisi tunashindwa kuelewa ni kwa nini kamkata sehemu nyeti shemeji yetu. Labda atueleze mwenyewe. Maana
Labda kelele ilikuwa ni kama saa ngapi? Amemkata saa ngapi?
Kama mida ya asubuhi sisi tunaamka ndio tukawa tunasikia hizo kelele.
Wanawake wa sasa
Lakini sasa hatujui amekatwa muda gani.
Bangi, hii bangi, hii bangi.
Kwamba nyinyi mmemkuta au
Ushirikina na bangi.
Sisi tumefika pale tunakuta
Mshirikina huyu.
Bangi nyingi hao.
Lakini mmemfanyia labda huduma ya kwanza.
Unashinda vilabuni mwanamke mzuri kama wewe.
Dada
Na mimi nilisema blaza kakosea.
Kwa nini umeamua kufanya tukio kama hili dadangu?
Tumesema tulimshauri ya kushaurika. Haya sasa amemkuta kakatwa uume.
Dada huyu mimi namfahamu. Namjua mimi huyu dada huyu.
Dadangu kweli ndio mkate mwenzako.
Nyumba yao yeye.
Shemeji, eti nimepitiwa.
Penevo gati.
Ungepitia hata kidole kuliko kupitia.
Sasa kwa nini umeamua kufanya hivyo? Ni shetani gani dada yangu ambaye amekufanyia tukio kama hilo dadangu?
Ungemkata hata tako tu.
Kweli umfanyie mwenzako tukio kama hilo.
Kusema kweli mimi na wifi yangu.
Napenda supu.
Wifi yangu anaelewa kila kitu.
Supu supu.
Sina watoto.
Wiki yako anaelewa kila kinachoendelea. Shida ilikuwa ni nini? Labda chanzo kilichosababisha mpaka umkate mwenzako sehemu za siri ni nini?
Ili pepo hili.
Kwa sababu mimi kabla ya hapo nilikuwa nina matatizo mengi sana. Mume wangu sasa hivi amekuwa yani tofauti na.
Matatizo gani? Matatizo gani? Nani ambaye ana matatizo?
Niaje mbona kama sio kweli? Ah, we bwana wewe.
Ni amebadilika.
Yaani amebadilika kivipi yani kwa upande gani?
Kabla ya awali ya yote, mume wangu niliishi naye vizuri. Lakini
Wanabadilika wengi, lakini sio kufikia huko.
Labda ulimfumania au
Unakata kitu alichozaliwa nacho mtu. Cha mtu.
Baada
Amezidi, amezidi, wanawake mmezidi, mnatuua.
Nikaendelea
Wanawake mmezidi, mmezidi. Hana akili vizuri.
Kwanza narudia saa 8 za usiku, saa 9.
Wanaume tuna mambo mengi.
Sasa dadangu ndio kweli.
Sio tatizo.
Sasa dadangu kweli
Wanaume tuna mambo mengi bwana, umekosea bana.
Mkate mwenzako sehemu za siri.
Kubali umekosea.
Shemeji yani
Baada ya kumfuatilia, nikaja nikakutana na message kwenye simu zake.
Tushaambizana tuzishike simu za wapenzi wetu. Au uelewi.
Message kama zipi?
Simu hazishikwi. Simu za moto.
Ni message ambazo kwa kweli zinasikitisha.
Kwamba labda ulimkuta live au ni message tu?
Kwanza kabla ya awali ya yote ni video call.
Semaga ukweli, semaga ukweli bwana.
Umeiona wapi? Video call umeiona wapi?
Umeona wapi video call?
Umeona wapi?
Kwanza unaelewa maana ya video call?
Usilie bwana, wafu wewe unatia hasira.
Unamlilia nani?
Wewe umekata mjegedi.
Labda ndugu yake mwingine yuko wapi? Ndugu yake mwingine yuko wapi?
Kaka yake huyo hapo.
Yuko wapi?
Huyo hapo.
Ah, huyo hapo. Hebu njoo blaza hebu kwanza. Kako hapa ili kusudi watazamaji wakuone.
Watazamaji.
Blaza vipi? Shwari.
Safi bwana.
Labda blaza sasa labda imekuwaje ndugu yangu? Hebu tueleze, labda wewe ndio unaweza ukawa unaelewa zaidi.
Yaani mimi kwa kitendo alichofanya dada yangu nimeumia sana.
Nyewe wachawi, nyewe wachawi.
Dada yangu kabisa.
Amefanya nini?
Nyewe wachawi, nyewe wachawi bwana. Nani asiyejua wewe mchawi?
Cha bwana sehemu fulani bwana, kamkata kabisa.
Kwa hiyo ni kwamba kimeisha kabisa.
Kile mimi bwana mimi nahisi kimeisha. Kimeisha kabisa kile ndugu yangu.
Labda mmempeleka hospitalini.
Matibabu yanaendelea.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi labda mpango wenu ni nini?
Mpango bwana tunamsubiria mwenyekiti, ndugu mtangazaji.
Aitwa mwenyekiti.
Aitwa mwenyekiti, aitwe.
Mimi sitamwonea huruma dadangu.
Mwenyekiti aje?
Kwa ujinga aliyofanya.
Sasa lakini yule hapa ni dada yako inabidi umtetee, lakini dada yako.
Haki
Na dada yako anasema kwamba alimfumania.
Hata mwenye angekuwa dada yangu ningemkataa jamani.
Mimi sina uthibitisho. Mambo haya anatakiwa kae naye mume wake chini. Wayamalize. Sio
Ndio.
Labda wewe dada ulikaa na mume wako, labda ulikaa naye ukamwelekeza labda.
Ongea kweli.
Nilikuwa najitahidi sana kumwambia wifi. Nilikuwa namfuata wifi na mwele.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikisha kupata new update ambazo tutakuwa tunakujia hivi punde. Kelele unazozisikia, huyu binti mbele yako kafanya tukio la ajabu, na ni kweli ni tukio ambalo sio zuri, ni tukio ambalo kiukweli la kushangaza sana. Tukio hili inasemekana au inasadikika, huyu dada unayemuona mbele yako aliyepiga magoti.
Wifi wa kike, wifi wa kike.
Kuna vitu anatumia.
Yangu ndo ukafanya kweli issue kama hiyo kweli.
Mimi siwezi kuzikuta video call anatumiana picha za uchi afu bado na message.
Ulichukua simu ya nini? Simu za moto.
Sasa kwa nini dada yangu na wewe ulishika dada yangu, kwa nini ulishika?
Alo, kwani wifi ndo kakuoa? Unakata unakubebea wifi? Ah, wewe kweli wewe hamnazo wewe.
Wanawake kama hivi wapo. Wakemewe. Serikali tunakufa wanaume tunakatwa.
Hebu dada njoo kwanza, njoo kwanza. Hebu njoo kwanza. Hebu kaa hapo kwanza.
Tisha sana.
Dada vipi? Huyu anasema kwamba alikuelekeza matatizo. Kwani alikuwa na tatizo? Labda wewe alikuelekeza matatizo.
Ni kweli sio kweli?
Mimi ni kweli alikuwa anakuja kwangu
Usimtetee.
Sema hawa wanadanganyana hawa upumbavu.
Sema ukweli.
Upumbavu.
Na wanawake wengine tofauti na mimi. Nilikuwa namuelekeza, naambia mambo ya kwenye ndoa. Kaa, hebu kaa na mume wako muelekezane, muelewane, maisha yaendelee. Lakini ndio hivyo, nashangaa asubuhi napiga simu naambiwa kwamba ndio hivyo.
Amemkata mwenzake.
Alafu anadai shetani.
Huyu rafiki yake mkubwa wa huyu. Kwa hiyo huyu wanashauriana.
Kwamba kaka yako maana yake ndo amefanyia hilo tukio.
Ndio, ni kakaangu kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi yuko wapi mpaka sasa hivi?
Kakaangu kwa kweli tulipeleka hospitalini.
Ah, anaendeleaje lakini mpaka sasa hivi?
Kwa kweli hali yake sio nzuri sana.
Sio nzuri sana. Labda sasa wifi yako wewe unamwambiaje?
Kwa kweli mimi nimechoka hata cha kumwambia sasa.
Aache bangi, aache bangi.
Kama unavyoona ndugu yangu, hawa watu wamejaa hapa. Huyu dada ni kwamba unayemwona, hebu angalia kamera wakuone. Huyu dada amefanya yani tatizo ambalo ni shida sana, yani ni shida. Amefanya tukio ambalo ni la kusikitisha. Amemkata mwanaume wake, amemkata mwanaume wake sehemu za siri. Ni jambo ambalo yani jambo ambalo kweli jamani, hata kama shida ni simu jamani, wanawake msishike simu za wapenzi wenu. Simu ni hatari sana. Kwa hiyo dadangu, sasa angalia mpaka sasa hivi, labda mume umezaa naye watoto wangapi?
Wawili.
Eh?
Wawili.
Wawili. Sasa watoto wako kama hivi dadangu umemfanyia hivyo mwenzako hivi, nafikiri labda umejisikiaje baada ya
unyama huu?
Hamna watoto wa
Unaona kama hivi ndoa yako dadangu inavunjika.
Jibu basi na wewe unaulizwa. Hata kiburi na
kata viganja.
Mumpigieni basi mwenyekiti achangamke bwana, mimi simtetei dadangu.
Toa taarifa kamili kwa mwandishi wa habari.
Kwa nini umefanya hivyo dadangu?
Iliniuma sana vile vitendo nilivyovikuta kwenye simu yake.
Sasa ndo ufanye hivyo dadangu kweli?
Vitendo message.
Umuogope Mungu.
Tuko watatu tu na yule ndio kaka.
Kwa hiyo umemkata, ulitumia nini unapomkata?
Nitumia kisu.
Cha mboga hicho.
Kisu kabisa.
Ulimpa dawa.
Unipa dawa wangu ninunulie nyama nikatie kisu kuliko kumkata sehemu zile.
Ulitumia nini? Ulitumia nini?
Ameshika kabisa.
Sema kweli, ulimpa dawa.
Ulitumia nini?
Una ujasiri gani huyu?
Wahehe mnapenda nyama.
Ulitumia kisu.
Unajua unachinja mbwa hivi.
Unashika unakata kabisa
Kama hivi haya bwana wako sasa hivi yuko hospitali.
Ulikuwa unajisikia unakata shingo ya kuku ile.
Unapenda kukatakata?
Unajisikiaje kufanya hivyo jamani?
Unajisikiaje labda?
Eh? Eti dada.
Ugali ndio huo.
Mbona unafanya hivyo dadangu? Dada mzuri kabisa jamani, dada mzuri.
Umefanya Hata akija mwenyekiti mimi siwezi kumtetea dadangu.
Tukio kama hilo kweli? Labda polisi
Utamteteaje dada huyu?
Imeenda. Hiyo imeenda.
Imeenda. Atakukata na wewe.
Hapa ngoja tuongee na mgambo.
Ukimwacha huyu atamkata na
Ngoja tuongee na mgambo. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Wewe ndo mgambo wa mtaani eh?
Hapana, mimi ni mtu tu wa mtaani hapa.
Ni kwamba ni jirani.
Yeah.
Kwamba ulisikia kelele maana yake zinapigwa au?
Tulisikia kelele usiku lakini hatukuweza kutoka. Kwamba unaniua, unaniua.
Kwa hiyo ulipofika asubuhi
ndo tukasikia hizo taarifa.
Kwamba huyu dada maana yake afanya hilo tukio. Ambaye namtaka ambaye ameshuhudia kabisa, yani ambaye amefika labda. Hebu kaka njoo, kaka njoo.
Jamani, jamani dunia.
Mambo yanasikitisha sana.
Hebu kaa hapa bwana ili wanani wakuone.
Jirani yangu, mzee mwenzangu. Kaa mzee mwenzangu. Uko vizuri.
Blaza, kwani issue ilikuwaje mzee?
Issue? Bwana, hawa wanawake wana wivu, wivu wa mapenzi ndio chanzo cha ukato wa jamaa mume wake.
Yaani
kwa hiyo wivu wa mapenzi ndio uliochangia.
Pigiwa simu asubuhi, njoo kwa jirani hapa kuna tatizo.
Ni kwamba wewe ndio uliyempeleka hadi hospitalini.
Mimi hapa ndo best yangu yani. Toka nitoke.
Kwa maana yake umeita ambulance wameshampeleka.
Ambulance wapi? Tumepanda tu bodaboda hivyo hivyo.
Labda wamesema uwezekano wa kupona vipi labda?
Yaani wamesema kweli kupona atapona, lakini haitofanya kazi.
Kwa ila kupona atapona.
Kupona watamshughulikia atapona vizuri.
Na mpaka saizi labda mnachukua sasa jukumu gani? Mnachukua
polisi aende huyu.
Sasa kisheria huyu itabidi akamatwe aende jela. Maisha si umechoka maisha mtaani. Huu mwanga umeuchoka.
Kachoka ugali wewe.
Yaani dada yako mwenyewe yule familia alinikosa kosa mimi kunikata.
Wakate jela.
Mapepo haya.
Poleni sana. Kwa hiyo mwenyekiti,
Yaani ukiona tu imesimama
mwenyekiti ameweza kufika labda?
Mwenyekiti ndo amepigiwa simu.
Amepigiwa simu, maana yake ndo anakuja.
Eh, ndo anakuja, yuko njiani.
Mpigeni tena changamke bwana,
wake au?
Yaani huyu dada nikajuaga.
Basi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, kama unavyoona tukio zima ndo hilo. Dada huyu hapo. Dada ni huyu hapa jamani, kiukweli kabisa amefanya tukio ambalo sio zuri kiukweli kwa jamii. Kama mnavyomuona dada mzuri kabisa amemkata mwenzake sehemu za siri. Kamkata mwenzake sehemu za siri hazipo, na mpaka sasa hivi wana mpango wa kuita mwenyekiti. Kiukweli jamani, jambo kama hili jamani sio jambo zuri kwa jamii, sio zuri kabisa kwa jamii jamani. Tujirekebishe jamani, hata kama tuna makosa, lakini haitakiwi mkate mwenzako sehemu za siri.
Yaani wewe ni snitch kabisa.
Ah, see.